Mungu wa nabii, Mungu wa nabii, nabii.
Yaani imefika
Nilienda makanisa yote nikaombewa, lakini nikashindikana. Nilipofika hapa kwa nabii E.R. Machumu, makofi, haleluya. Mama, hebu rudia, ikawaje? Nilipofika hapa yule mtaizi wako, msaidizi wako Godi, akanisaidia akanielekeza, nikajaza na ile fomu, uliponiona ukaniombee, toka siku hiyo niko vizuri. Haleluya, shangilia. Umeona Mungu anavyotumia watu. Nataka nikwambie umeshakuwa Mungu mtu.
Yaani wameiacha kweli na wamemwacha Mungu na sasa wamechukua nafasi ya Mungu wao. Kwa unakuta mtu anatangaza anawaambia njoo ukutane, sio ukutane na Bwana wala na Mungu, njoo ukutane na mtumishi wa Bwana Sambole. Labda utasema Boniface Muringa. Haya, njoo ukutane naye. Wamefika mbali zaidi. Boniface Muringa anaondoka anasema kwamba hapa utakutana na Muringa. Sio tena Bwana, hapo utakutana na Muringa. Shida zako zote zitaisha ukikutana na Muringa. Kwa hiyo inaonekana kwamba huyu mtu amechukua nafasi ya Bwana. Kwa kitu ambacho Mungu anakisema hapa ambacho kinapaswa kiwe fundisho kwa watumishi wa Mungu wote wanaotusikiliza ni kwamba Mungu hashei ule utukufu wake na kiumbe na mtu. Anataka jina lake litunzwe, libaki kuwa takatifu, usimpokonye ule utukufu. Yaani aonekane yeye ndiye amefanya. Maana yake yeye ndiye aliyetenda hilo.
Mungu ana mambo mawili. Anataka asifiwe yeye, mwanadamu sichukue utukufu wake. Jambo la pili, Mungu anataka aheshimiwe mbele ya mkutano, yaani utunze heshima ya ule mkutano. Nakumbuka mtumishi wa Mungu anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati fulani alikuwa anatoa hotuba, akawa ananukuu kule Uingereza kuna waziri mmoja, naibu waziri, akiwa anazunguka zunguka mitaani, alimuona kahaba mmoja. Alipomwona yule kahaba akamvutia yule waziri, akatuma watu akamfuata yule kahaba, akaenda akafanya naye zinaa. Habari zikariki, zilipovuja zikamfikia waziri, wananchi wamechachamaa. Yule naibu waziri alipoona mambo yamepamba moto, akaamua kuandika barua ya kujiuzuru. Na kwa sababu ilikuwa ni jambo la aibu, wala waziri hakujibu chochote. Alichofanya aliteua tu mtu mwingine akajaza ile nafasi. Sasa Mwalimu Nyerere akawa anasema na ile sentensi sitaisahau. Anasema hivi, kama ni mambo ya umaraya, kafanya umaraya huko mabarabarani wako wengi, lakini ukipewa kazi ya nchi, umesikia Nyabagaka Mwalimu Nyerere anachosema, ukipewa kazi ya nchi lazima ujiheshimu. Sasa nikawa najiuliza, kama kazi ya nchi tu inatakiwa ujiheshimu, je, kazi ya mbinguni? Ukipewa kazi ya mbinguni unatakiwa ujiheshimu zaidi. Lakini leo tuna watu ambao wamejisahau kwamba wao wanasimamia vitu vitakatifu. Mtu anaitwa mtumishi wa Mungu, anatoka madhabahuni na sadaka kabisa. Hiyo hiyo naye anachukua mtu anamtuma wa bodaboda amfuatie kahaba. Tena makahaba wengine anatumwa yule bodaboda, bodaboda akienda huko akirudi anaanza kuwasimulia wenzie, nyie mnashughulika na dagaa tu, mbona masamaki makubwa hamyagusi? Watu wanauliza nini? Anasema mshikaji si nini hivi na hivi. Umelidhalilisha jina la Bwana. Manake wale wote ambao unawahusisha kwenye uovu wako itakuwa ngumu kuja kwa Yesu. Ndicho Yesu alichowaambia Mafarisayo, ole wenu Mafarisayo wanafiki, mnazunguka katika bahari na nchi kavu mkimfanya mtu aongoke, na akishaongoka mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili. Ni hivi, haijalishi Mungu anakutumia namna gani, haijalishi Mungu amekutumia kufufua wafu, maelfu wameokolewa. Usipotunza enzi, usipotunza ile enzi, usipotunza ile miiko wa Mungu, mipaka yangu ni ipi? Miiko yangu ni ipi? Natakiwa kuishije? Maisha yangu yawe ya namna gani ili niweze kufika mbinguni? Paulo anasema vizuri, anasema nisije nikawahubiria wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Jamani, getini pale kuna kutemwa. Na bahati mbaya msikilizaji, pale getini hatuingii kwa majina. Na wewe Bishop Emmanuel, na wewe Reverend Emmanuel, na wewe Nabii Emmanuel, pale hiyo biashara haipo. Wanawake pale getini utaingia na wewe Mama Bishop, Mama mchungaji, yanaishiaga hapa hapa. Kule mbinguni ni kwa jina. Nakumbukaga mtumishi wa Mungu sijui alikuwa ni Munisa Limba, alisema utakapoita hayo majina Utakapogawa kondoo na mbuzi, nitakuwa wapi mimi? Hivi ulishajiuliza? Mbinguni hatuingii kwa vyeo. Mama mchungaji, mke wa mzee kiongozi. Mzee kiongozi kule kuna wazee 24. Mungu hahitaji idadi ya wazee. Yaani wazee walishakamilika, ana wazee 24 forevermore. Wewe yani uzee wako hapo ni hapo hapo tu. Mbinguni tunaingia kwa kukidhi vigezo. Utakatifu ndio unaoifaa nyumba ya Bwana. Wewe ambaye unashindwa kulitunza jina la Bwana, kulinda ile enzi na heshima, usishangae ukakomea getini.